Na mtazamaji wa ikmziki TV, tukiwa bado katika hifadhi ya wanyamapori, na hapa tunapata nafasi ya kuzungumza na ndugu yetu ambaye atuelezea kwenye banda hili kuna chui. Huyu ni chui jike au dume? Tutapata historia yake kwa ufupi kuhusiana na ndugu yetu. Habari yako kaka?
Salama kabisa, mzima kabisa.
Mzima. Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Mhifadhi Abubakari Shabani Kimea, natoka bustani ya wanyamapori Tabora. Nimekuja hapa kwenye maonyesho ili tuwaletee product zetu hizi za wanyamapori hai ili muweze kujifunza na pia tuwahamasishe mje mtutembelee kwenye bustani zetu za wanyamapori pamoja na maeneo yetu yaliyohifadhiwa ambayo yana wanyama kama hawa. Ndio.
Labda tuanze hapa katika banda lako kuna chui. Huyu chui ni jike au dume?
Huyu ni chui dume, ana umri wa miaka 10. Ndio. Na chui of course kwa historia yake yeye anaweza kuishi mpaka miaka 20 au inaweza ikazidi sana kwenye maeneo yaliyohifadhiwa kama zoo, lakini kwa porini kidogo umri unaweza ukapungua kutokana na kurupushani za porini kwenye kuwinda, kwenye nini. Kwa hiyo anachoka haraka, kwa hiyo anaweza akafa haraka. Kimsingi huyu chui mara nyingi anakuwa very active wakati wa usiku. Umeona? Ndo anategemea kuwinda, kufanyaje, umeona, kufanya vitu shughuli zake zote wakati wa usiku, lakini wakati wa mchana anautumia muda mwingi kupumzika. Lakini vile vile chui bwana ana tabia ya kupanda juu ya mti. Umeona, anatumia muda mwingi kupanda juu ya mti kwa sababu ana uwezo, ameumbika hivyo. Ana kucha kama za paka ambazo zinaweza zikamsaidia kufanyaje kupanda juu ya mti, tofauti na wanyama wengine jamii yake ambao kidogo hawawezi sana kuwa successful kwenye kupanda juu ya mti kama yeye. Ndio. Lakini vile vile sasa historia nyingine ni kwamba huyu chui bwana ana very strong jaw. Yaani kichwa chake kina misuli mengi ambayo inampa nguvu, umeona, za kushika wanyama ambao wanamzidi hata kilo. Ana uwezo wa kumshika mnyama na kumburuza, na wakati mwingine kumpandisha hata juu ya mti mnyama ambaye ana kilo mara tatu zaidi ya kilo alizokuwa nazo. Ndio.
Yeah, labda turudi katika historia ya chui. Unasema ana miaka 10 na anaishi miaka pengine takriban miaka 20.
20 au inaweza ikazidi.
Tujaribu kuona katika wanyama mbalimbali. Tumeanzia kwenye banda la nyoka kule, nao tunaona takriban miaka yao 15 hadi 20. Ni kwa nini sasa wanyama hao ambao wapo kwenye hifadhi wanaishi miaka 20 au zaidi ya pale, haifiki miaka 30? Pengine ni kwa nini? Au ni minyama tu ambao wako hifadhini na wale ambao wako kule tunaona wana miaka mingi zaidi, pengine wale wanawazaliwa wengine au wengine wanakufa. Je, rasmi tuweze kujua kwamba minyama wote ambao wapo kwenye hifadhi miaka yao iliyokadiria kuishi ni miaka 20 tu au zaidi hapo?
Inaweza ikazidi hapo. Kwanza niseme kwa mfano kwenye zoo na kwenye hifadhi nyingine ambao wanyama wanapata uangalizi wa karibu, wana uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi, tofauti na wale wanyama ambao wanajitegemea huko kwenye mapori. Sawa? Kwenye mapori unajua kurupushani ni nyingi sana. Katika kuwinda wanaweza wakaumia, wakafanya nini, lakini huku kwa kuwa tunawaangalia, wakati mwingine hata wakiugua tunawatibu, tuna vitu kama hivyo vinasaidia kuongeza umri wa kufanyaje, wa kuishi. Umeona?
Abubakar, umetoka Tabora kufika hapa kwa ajili ya shamba hili la wanyamapori, na kubwa zaidi tumeona watu wakiingia kwa wingi zaidi kuja kutazama hiki ambacho kinaendelea. Je, hebu tuambie, wananchi wanapokuja hapo kutazama unawapa faida gani kuhusiana na mnyama huyu chui?
Of course kuna mambo mengi, kuna historia nyingi za kujifunza kuhusiana na chui, jinsi anavyoishi, jinsi anavyowinda. Unajua kuna very interesting stories ambazo wengi wamekuwa wakizifurahia, jinsi ya kujiepuka naye, yani vitu ni vingi kwa kweli, muda mchache.
Pengine unapokuwa sasa wewe unampa chakula chake, hakuna effect yoyote ambayo unaipata. Sometimes unaweza kuwa na hasira tu akafungua mlango akapita. Je, nyinyi kama wahudumu wa hifadhi wa wanyama hawa mnapata challenge gani katika kuwahudumia?
Sisi of course hatupati challenge yoyote kwa sababu cha kwanza sisi tunajua kusoma behavior zao. Unamjua huyu mnyama ana hali gani wakati gani. Kwa hiyo kuendana na behavior zao au tabia zao, sisi tunaweza tukachukua maamuzi ya kumfanyia nini kwa wakati huo, umeona. Lakini hata hivyo kuna measures mbalimbali ambazo tunazichukua kwa ajili ya kujikinga wasije wakafanyaje wakatuzuru, umeona. Kwa mfano kama ukija kwenye kwa mfano kwenye zoo zetu unakuta tumetengeneza vyumba zaidi ya kimoja Yeye akiwa huku sisi tunaweka chakula upande mwingine, alafu tunamruhusu yeye aingie upande ambao hatupo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna measures nyingi sana ambazo tumeziweka kwa ajili ya usalama wetu na usalama wa wageni. Hapa tu kirahisi kama unavyoona wanyama wako mbali kidogo na eneo ambalo wageni wanapita. Hii ni moja ya measures kwa sababu akisogea hapo huyo jamaa ana kucha ndefu, anaweza akamchoma mtu na kucha hapa ikaanza kuwa shida.
Okay. Pengine wito wako sasa na upe kwa Tanzania ambao wanatamani kufika katika hifadhi ya Tabora, watafika vipi na namna na wakifika pengine kuna zile cost gani ambazo wanaweza kulipia ili kuweza kufika katika hifadhi na kuenjoy zaidi kuona wanyama kama hawa na wengineo zaidi ambao wanapatikana katika hifadhi ya Tabora?
Sawa sawa. Kwa kweli mimi nawaambia hapa tumekuja kuwaonjesha tu, lakini utamu wote uko katika hizo bustani. Yaani hichi ni kionjo tu. Kule tuna wanyama wengi. Kwa mfano kama bustani ya Tabora tuna zaidi ya species 26 za wanyama na tunategemea kuongeza species nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wakija watapata muda mzuri sana wa kujua wanyama, wa kujua jinsi ya kuhifadhi wanyama. Kama hivi sasa hivi sisi tunasisitiza watu waanze kufuga wanyama. Kwa hiyo eneo la kujifunzia ni kwenye bustani zetu, kwa mfano bustani ya wanyamapori Tabora. Watajua jinsi cages za wanyama zinavyokaa, mahitaji yao ni nini, watapewa historia, watapata eneo la kupigia picha nzuri sana na nini, na watatengeneza kumbukumbu nzuri sana. Na kwa of course kwa upande wa kiingilio ne mtoto anaingia kwa shilingi 3540, lakini mkubwa ni shilingi 5900, kitu ambacho nadhani kwa Kitanzania Tanzania ni affordable. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote waje kutembelea katika bustani ya wanyamapori Tabora, waone wanyama tuliokuwa nao.
Yes, wa kwanza kufika ni sisi hapa. Na mtazamaji wa ikmziki TV, tukiwa katika banda hili la Simba na kijana huyu Abubakar kutoka kule Tabora ameeleza kwa kina zaidi kuhusiana na chui jinsi anavyofanya, lakini harakati zake ni nyingi zaidi. Anakukaribisha katika hifadhi ya Tabora pale kufika ili kuweza kujionea zaidi. Hii ni vionjo tu, anasema karibuni sana Tabora kwa furaha zaidi na kupata bustani ambayo nzuri zaidi. Mimi ni Abu Ramadhani wa ikmziki TV. Hadi hapa hatuna la ziada, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.